Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehemu ya nne ambayo kwamba inakupelekea ufutiwe dhambi ni wakati unapokula. Jaribu uombe dua wakati umemaliza kula, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man akala taaman thumma qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am warazaqani min ghairi hawlin minni wala quwwat ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote ambaye atakula chakula kisha akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am warazaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwatin, na akaniruzuku pasina nguvu kutoka kwangu, pata hila kutoka kwangu, basi mtu huyo husamehewa dhambi baada ya kusema dua kama hii. Kwa hivyo tujaribu tunapokula chakula tusomeni dua hii ambayo yatupelekea tufutiwe dhambi. Dua yenyewe ya alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwatin ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan wa assalamu alaykum wal afwa minkum.